A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi ma ikhtalafa al-malawan wa ta'aqqaba al-asran wa karra al-jadidan wa istaqbala al-farqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni at-tahiyata wassalam. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya, uzima na uwezo wa kuweza kukutana tena, hii ikiwa ni awamu yetu ya 23, mada ikiwa ni kuhusu itikadi au akida za Kiislamu. Tuligusia kuhusu nguzo ya kwanza na ya pili, na sasa tupo katika ya tatu ambayo ni uimamu. Katika awamu iliyopita tuliachia pale ambapo tulikuwa tunajaribu kubainisha dalili ni kwa nini tuna mtazamo kwamba Bwana Mtume kabla hajafariki alimteua Amir al-Mu'minin na sio kwamba aliondoka bila kuteua mtu. Swala la pili katika nguzo ya uimamu ni kwamba tunaamini kwamba maimamu wetu ni 12. Na kuna riwaya ambayo Bwana Mtume alisema, na riwaya hii ndiyo dalili yetu kubwa. Anasema, la yazalu dinu qaiman hatta taquma saatu au yakuna alaykum ithna ashara khalifatan kulluhum min Quraish. Bwana Mtume anasema dini itabaki thabiti milele hadi siku ya mwisho, au manaibu wangu 12 ambao wote ni kutoka katika kabila la Quraish watakuwa ni viongozi wenu. Kwa hivyo hapa tunaona Bwana Mtume amainisha idadi na vile vile amainisha kwamba wanatoka katika kabila lipi. Lingine ni kwamba amesema hadi siku ya mwisho dini itabaki thabiti. Lakini inabaki vipi thabiti? Ni kutokana na kwamba sisi tuna viongozi. Viongozi hawa ni akina nani? Ni hawa maimamu ambao Mwenyezi Mungu aliwateua na Bwana Mtume akatuashiria majina yao mmoja baada ya mwingine. Baada ya Amir al-Mu'minin tunaona kwamba Bwana Mtume anasema anakuja Hassan, kisha anakuja Imam Hussein. Baada ya Imam Hussein anakuja Zainul Abidin. Imamu wetu wa tano ni Muhammad Bakir alayhi salam. Wa sita ni mwanae Jafar As-Sadiq. Kisha tunaenda kwa imamu wetu wa saba Musa Al-Kadhim. Imamu wetu wa nane ni Ali Ar-Ridha. Kisha tunaenda kwa wa tisa ni Muhammad Jawad. Tunaenda wa 10 ni Imam Al-Hadi. Tunaenda kwa 11 ambaye ni Hassan Al-Askari. Kisha anakuja imamu wetu wa mwisho ambaye ndiye Swahibu Zaman, ambaye ndiye mtetezi wetu kwa Mwenyezi Mungu kwa muda huu. Na ile riwaya inayosema kwamba man mata wala yaarifu imama zamanihi mata mitatan jahilia. Hii sasa ndiyo inatuhusu sisi, kwamba leo hii mtu akifariki bila kujua au kumtambua imamu wake wa zama ni nani, basi ni sawasawa na mtu ambaye amekufa katika enzi za ujahilia. Unakumbuka enzi za kijahilia kabla Uislamu hujaja, hali ilikuwaje? Kwa hivyo ni sawasawa na saizi kwamba wewe ufe, lakini utakapofika kaburini ukaulizwa man imamuka, ukashindwa kujibu, yani huna imamu. Hii ni jambo ambalo tunatakiwa tuwe makini nalo. Baada ya kuzungumza kuhusu au kuwataja hawa maimamu, tunaenda moja kwa moja kwa imamu wetu wa 12. Maanake kuna maswali mengi sana yanaulizwa kuhusu imamu huyu. Imamu wetu wa kwanza tunajua ni Amir al-Mu'minin Imam Ali alayhi salam, na wa mwisho ni Imam Muhammad al-Mahdi ambaye tunamwita Swahibu Zaman. Yeye ndiye aliyebaki na uongozi kwa sasa. Historia yake ni vipi? Ni kwamba alizaliwa tarehe 15 mwezi wa Shaaban mwaka wa 255 Hijria katika mji wa Samarra. Katika uongozi wa Banu Abbas, maadui Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadui wa Ahlul Bait walikuwa wakimsaka na walikuwa wakimtafuta ili wamuue. Hivyo basi ikabidi atoweke, yani awe katika maficho ambayo tunaita ghaiba. Alikuwa ghaiba ya kwanza ambayo ni ghaiba ndogo kuanzia mwaka wa 260 hadi mwaka wa 329. Ghaiba hii ilichukua takriban miaka 69. Watu hawamuoni imamu wao, lakini katika hichi kipindi ni kwamba alikuwa amewateua manaibu wake, kwamba hao manaibu kazi yao ilikuwa ni kutoa ujumbe kwa Imam Zaman na kuwapelekea watu. Kama kuna swali lolote, watu wanawapa hawa manaibu. Manaibu wanawafikisha haya maswali na Imam Zaman anatoa jawabu. Kama kuna desturi yoyote ambayo Imam anaona kwamba itafaa jamii, basi alikuwa anaifikishia watu kwa kutumia hawa mabwana. Manaibu hawa walikuwa ni wanne, na wa kwanza alikuwa akiitwa Uthman ibn Said. Wa pili ambaye alikuwa ni mwanawe alikuwa anaitwa Muhammad ibn Uthman. Kisha naibu wake wa tatu alikuwa anaitwa Hussein ibn Ruh Nubakhti, na wa mwisho alikuwa anaitwa Ali ibn Muhammad Saimuri. Kwa hivyo baada ya huyu naibu wake wa mwisho tena kukawa tena hakuna manaibu. Kwa hivyo mtu hawezi akaja leo hii akasema kwamba yeye ni naibu wa Imam Zaman. La, muda wa manaibu wa Imam Zaman ulishakwisha. Kwa hivyo baada ya hapo kukawa tena ni ghaiba kubwa. Sasa swali linakuja, hakuna manaibu, tunafanyaje Imam? Tunawasiliana vipi nawe? Ni kwamba aliamrisha kwamba desturi zote zetu za kidini na kidunia tuzitoe kwa nani? Maraje. Swala linakuja kwamba ni vipi huyu imam tunasema yupo hali ya kuwa sisi hatumuoni? Hapa wapenzi watazamaji, inatakiwa ifahamike kwamba ghaiba ya imam inamaanisha kwamba sio kwamba hayupo na sisi, sio kwamba yeye yupo ulimwengu mwingine, labda yupo ahera. La, yupo papa hapa duniani. Je, yupo mwituni labda? La, anaishi na sisi. Mbele zaidi ni kwamba hata huwa tunamuona. Tatizo ni kwamba hatujui kwamba huyu ndio nani imamu wetu wa zama. Kwa hivyo imam yupo nasi, anaishi nasi. Ghaiba ina maana kwamba sisi tu ndio hatumuoni, na wale ambao wanamuona hawatambui kwamba huyu ni nani, ndio imamu wetu wa zama. Kwa hivyo mtu asilalamika akasema basi huyu ni imamu yupi ambaye ametutoroka, ametutenga, yeye anaishi kivyake, sisi tunaishi huku kivyetu. La, imam yupo pamoja nasi, anatembea pamoja nasi, anafanya ibada pamoja nasi, anatuona, anatuombea, lakini sisi ndio ambao hatumuoni. Je, uongozi wa Imam Zaman katika Quran unaelezwa vipi? Katika Suratul Anbiya aya 105 Mwenyezi Mungu anasema wala kad katabna fi zabur min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, na hakika tuliandika katika Zaburi baada ya ukumbusho kuwa ardhi hii watairithi waja wangu waliowema. Yani katika Zaburi na Tora Mwenyezi Mungu alikuwa ameshatoa hii ahadi kwamba itafika siku kwamba waja wake wema ndio watakuwa ni warithi wa hii dunia, hao ndio watakuwa viongozi. Tunapoangalia saizi tunaona kwamba hali hii haijatokea. Kiongozi wa dunia sio imamu. Hiyo inamaanisha kwamba hili jambo litatokea katika siku za usoni. Ahadi ya Mwenyezi Mungu, kumbuka Mwenyezi Mungu hadanganyi. Mwenyezi Mungu ametoa ahadi, hivyo basi ni lazima ahadi hii itimie. Imam Bakir anasemaje kuhusu hili aya? Imam Bakir anasema hum ashabul mahdi fi akhiri zaman, kwamba wao ni maswahabu wa Imam Mahdi katika nini? Mwisho wa siku za dunia, yani kabla ya siku ya malipo, wao watakuja kufanyaje? Kumsaidia imamu wao ambaye ni nani? Swahibu zaman. Tunaenda kwa Qasas, Suratul Qasas aya ya 5.
Mwenyezi Mungu anasema wanuridu an namunna ala alladhina studhifu fil ardi wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahumul warithin, na tunataka kuwafanyia hisani wale waliodhoofishwa katika ardhi na kuwafanya viongozi na kuwafanya warithi. Unapodurusu historia ya Uislamu, pale mwanzoni Uislamu umekuja, tunashuhudia kwamba Waislamu, Bwana Mtume akiwa ni miongoni mwao, walidhulumiwa. Bwana Mtume mwenyewe anakiri kwa kusema kwamba kwa mitume wote waliotumwa hakuna mtume ambaye amepatwa na mateso kama yeye. Hakuna mtume ambaye amevumilia machungu kama yeye. Kwa hivyo hii ni ishara kwamba mtume aliteswa. Tunakuja kwa maswahaba wake, tunaona kina Ammar Yasir, kina Bilal, namna walivyokuwa wakiteswa kwa ajili ya kufanyaje, ya kusilimu. Tuwawache hao maswahaba wengine wa Ahlul Bait walikuwa ni watu wa kupelekwa jela. Tuache maswahaba, turudi kwa wao wenyewe Ahlul Bait. Wamedhulumiwa haki zao mara ngapi? Ni mara ngapi maimamu wamekuwa wakitupwa jela, wakitolewa wakitupwa jela? Hao wote wamedhoofishwa na serikali au viongozi madhalimu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba hatutowaacha hao wamedhoofishwa, lakini sisi tutawachukua na kuwafanya viongozi. Tunaona kwamba hili nalo halijatokea, na hii pia ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hadanganyi. Hivyo basi ahadi hii siku na wakati ikifika tutalishuhudia insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab.
Katika Suratu Tauba aya 33 Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Anasema yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa mwongozo na kwa dini ya haki, ili ifanyaje? Ili ishinde dini zote, ingawa washirikina watachukia. Vile vile katika aya hii tunaona kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini itakayotawala. Tunapoangalia zama za sasa tunaona kwamba hali hii bado haijatokea. Hatuna kiongozi ambaye tutasema kwamba ni kiongozi ambaye amefanya Uislamu dunia nzima itawale. Hali hii bado haijafika. Na Mwenyezi Mungu hawezi akatoa ahadi ambayo ni muhali kutendeka. Hivyo basi, kwa sasa dini yetu haijawa ndio ya kuongoza, lakini maadamu Mwenyezi Mungu ameahidi, basi hili nalo litatokea. Huenda mtu akajiuliza, sawa, umetueleza kwamba imam yupo katika ghaiba au yupo mafichoni, kwamba sisi hatumuoni lakini yeye anatuona, kwamba anatembea na sisi lakini sisi hatuwezi kumtambua. Anauliza sasa, faida ya hii ghaiba ni nini? Kuna faida ipi ya huyu imam kuwa mafichoni? Kwa nini tusimuone tu moja kwa moja? Mimi napokuwa na shida, napokuwa na swali, kwa nini nisimuone moja kwa moja na nimwambie matatizo yangu? Je, sababu za ghaiba ni zipi? Ya kwanza ni kuepuka kuuawa. Kama tulivyoashiria, Imam alizaliwa katika kipindi cha uongozi wa Banu Abbas, nao walikuwa wakimtafuta ili wamuue. Hii lipo wazi. Maimamu wetu wameuliwa na viongozi madhalimu. Hivyo basi hata huyu ilikuwa ni kwamba ikijulikana tu yupo wapi, bila shaka angeuawa. Kwa hivyo la kwanza ni kwamba asiuliwe. Akiuliwa ni kwamba inamaanisha kwamba hatutakuwa na imamu hapa duniani. Hili litakuwa linapingana na hekima ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amesema kwamba lazima pawe na mtu ambaye ndiyo kiongozi katika upande wa dini hapa duniani. Yaani dunia haiwezi ikabaki bila kuwa na kiongozi. Na ndio maana alianza kwa kutuma Nabiullah Adam, wakateremka hivyo hivyo mpaka mtume wetu wa mwisho. Baada yake wamekuja maimamu 12. 11 wamefariki, amebaki mmoja. Kwa hivyo kifupi ni kwamba dunia haiwezi ikabaki bila kuwa na kiongozi. Lao imamu huyu akijitokeza, maadui wa Mwenyezi Mungu, maadui wa Ahlul Bait, bila shaka watafanyaje? Watamua kama walivyoua wale wengine. Hivyo basi hekima ya Mwenyezi Mungu inasema kwamba huyu tutamficha ili maadui wasimtambue. Kwa hivyo imamu yupo, uongozi wa imamu upo, lakini yeye haonekani. Hiyo ndio dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni mtihani kutoka kwa Mola. Alladhina yu'minuna bilghaib. Katika Suratul Bakara Mwenyezi Mungu akiwasifu waumini ni kwamba wale ambao wanaamini kitu ambacho wasichokiona. Mmoja ya hivi vitu ni ghaiba. Unapata kuna mtu anamwamini Mwenyezi Mungu, anamwamini Bwana Mtume, lakini haamini kwamba kuna mtu anaitwa Imam ambaye yupo na hatumuoni. Swali ni kwamba je, wewe ulimwona Mwenyezi Mungu? Hujamwona, lakini unamwamini, unamwabudu. Umezaliwa leo leo, je, umempata Bwana Mtume? La, unasikia tu kwamba kuna mtu alikuja na akaleta dini, lakini unamwamini. Sasa ni vipi ushindwe kuamini imamu ambaye yupo pamoja nasi? Ni kwamba tu wewe humuoni. Ni vipi mtu anashindwa? Isitoshe, katika suala la kumuona ni kwamba kuna baadhi ambao huwa wanamuona na wanamtambua, japo sio kila mtu. Kwa hivyo mtu asiseme kwamba imamu ambaye simuoni basi hana faida kwangu. La, kuna ambao wanamuona na kuna ambao wanawasiliana nao. Mfano ni kama wale manaibu wake wanne, wale walikuwa wakiwasiliana nao na kupeleka ujumbe katika jamii. Kwa hivyo jamii ya kile kipindi hakiwezi kusema kwamba imam ambaye hatumuoni faida yake ni ipi. Katika hizi zama pia imethibitishwa kwamba kuna ambao huwa wanawasiliana na imamu wetu wa zama, wanaonana nao, kama kuna mambo wanataka kuyajua wanazungumza na nani? Na imamu wetu. Kwa hivyo bado sio dalili kwamba kwa kuwa wewe humuoni basi useme kwamba huyu imamu ambaye tunaambua yupo hali ya kuwa sisi hatumuoni basi hana faida kwetu. La, imam ana faida tena nyingi sana. La tatu, dalili kwa nini imam yupo mafichoni ni kwamba ili asiamiliane na madhalimu kwa njia yoyote ile. Tunapoangalia historia tunaona kwamba kuna baadhi ya maimamu zetu walilazimika kuamiliana na madhalimu, viongozi madhalimu. Kwa mfano Imam Hassan al-Mujtaba, kutokana na hali ilivyokuwa na kwa ajili ya kukidhi maslahi ya Waislamu aliamua kufanyaje? Kuamiliana na Muawiya. Lakini lao asingekubali hilo jambo, basi maslahi ya Waislamu ingekuwa nini? Ingekuwa ni pabovu, mambo yangeharibika. Tunakuja kwa Imam Hussein alayhi salam, hali yake haikumruhusu kuamiliana na nani? Na Yazid. Hivyo basi alifanyaje? Aliamua kupigana ili Uislamu ubaki. Hapa kuna tofauti. Kuna sehemu ambapo lazima upigane, lazima umwage damu ili Uislamu uendelee, na kuna sehemu la ukiamua kumwaga damu na huo Uislamu pia utafanyaje? Utatokomea. Katika zama za Imam Hassan al-Mujtaba hali ilikuwa ni kinyume. Hakuwa na budi isipokuwa kuamiliana na nani? Na Muawiya, na Uislamu ukabaki. Tunakuja katika marhala inayofuata, Imam anafanyaje? Anaingia vitani. Na imamu wetu huyu wa sasa ni kwamba amefichwa ili hili jambo lisitokee, ili isitokee kwamba ameamiliana na hawa viongozi kwa njia yoyote ile, hata kama hawatamua, lakini kusiwe na muamala wowote ambao upo baina yao na viongozi hawa madhalimu. Hivyo basi hizi ndizo dalili kubwa kwa nini imamu wetu yupo ghaiba.
Kwa hivyo mtu asiseme kwamba imamu ambaye simuoni hana faida kwangu. Nitakupa mfano mwingine ambao kila siku unaushuhudia. Imamu huyu katika mafichoni anafananishwa na jua ambayo imefichwa na mawingu. Unaamka asubuhi, kuna mwanga, lakini jua hulioni. Mawingu yametanda kila sehemu. Mwanga unafika. Ndio ni mwanga hafifu, lakini mwanga unafanyaje? Unafika. Ukiulizwa ile mwanga inatoka wapi, bila shaka utasema ni jua, lakini hulioni lile jua. Unasemaje? Jua lipo, lakini kwa kuwa mawingu yametanda ndio maana hatulioni. Kwa hivyo wewe mwenyewe unakiri kwamba jua lipo na athari yake pia unafanyaje? Unaliona. Basi kwa Imam Zaman hali ni hii hii, amefananishwa na jua ambayo imefunikwa na mawingu, athari yake ipo. Kila siku tunaona neema za Mwenyezi Mungu, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anatuepushia adhabu mbalimbali. Manake Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba maadamu imamu yupo hatotuadhibu. Imamu yupo, Mwenyezi Mungu hatuadhibu. Neema zinashuka mbalimbali. Hizi zote ni athari ya imamu, japo hatumuoni. Hivyo basi mtu asiseme kwamba imamu ambaye hatumuoni hana faida. Nadhani hapa tumeweka hili jambo sawa. Mwenyezi Mungu akipenda, katika kikao kijacho tutazidi kufafanua swala hili, na tunahitimisha hapa kwa kusema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu, darsa ya 23. Idadi ya maimamu ni 12 kutokana na dalili za sunna za Mtume na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imamu wa 12 ni Imam Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Tunaamini yupo hai na anaishi na sisi. Yeye ndiyo anaendesha ulimwengu kwa zama hizi, lakini ako kwa mafichoni. Swali, kwa nini imamu wa 12 awe mafichoni? Kwa sababu ya kuhifadhika na njama za maadui, kuendesha ulimwengu, kutoamiliana na madhalimu.